Matumaini yamerejea tena mwanamichezo kwa mashabiki na uongozi mzima wa klabu ya Manchester City ambayo inamilikiwa na mwamba kutokea huko katika falme za Kiarabu, namzungumzia Mansuri. Bwana, kesi yao kama unavyofahamu hapo mwanzo bwana, ilifahamika kuwa Manchester City bwana hawakufuata zile sheria za FFP, Financial Fair Play, yani unatumia kiasi kikubwa cha pesa kuliko kile kiasi ambacho umeingiza katika klabu yako, yani nikizungumzia mapato ya timu ambayo yamepatikana katika kipindi fulani. Bwana, kesi ya Manchester City kusikilizwa tena mwezi JUNI. Kwa mujibu wa ripoti kutokea goal.com ni kwamba baada ya shirikisho la soka Union of European Football Association UEFA kuifungia klabu ya Manchester City kwa kuvunja sheria FFP, Financial Fair Play, kwa kutumia bwana viwango vikubwa vya pesa kuliko mapato ambayo yamepatikana kwenye timu kwa kipindi fulani, na timu hiyo kufanikiwa kufungiwa kwa misimu miwili mfululizo, huku pia wakishindwa kushiriki Champions League kwa mujibu wa kesi yao ambayo inawakabili, na pia wamepigwa faini ya paundi milioni 24.9 ambayo ni zaidi ya bilioni 70.6 za Kitanzania. Bwana, kwa mujibu wa ripoti kutokea goal.com, klabu ya Manchester City ilikanusha kwanza taarifa hiyo, lakini pia walikata rufaa na kuiwasilisha katika mahakama ya kimichezo CAS, yani Court of Arbitration for Sports, na tamko rasmi tayari limekwisha tolewa na mahakama hiyo ya kimichezo ya CAS, na wamezungumza kwamba kesi ya Manchester City ifikapo mwezi JUNI ndio itaanza kusikilizwa rasmi kwa ajili ya kujulikana kwamba je, walikuwa na hatia kwenye hili au pia hawakuwa na hatia kwenye hili. Kama walikuwa na hatia, basi kesi yao itaendelea pale pale na watalazimika kulipa faini na watashiriki Champions League kwa misimu miwili ambayo inafuata, huku ambaye atashika nafasi ya tano katika msimamo wa EPL basi atachukua hilo shavu bana la Manchester City kwenda kushiriki Champions League. Lakini kama wakikutwa hawana hatia, basi maisha ya kawaida yataendelea kama ilivyo ada, huku yule mwamba Rui Pinto ambaye alisambaza na kuvujisha hizo nyaraka bwana za Manchester City, basi pia kesi itamuhusu kweli kweli, kwa sababu pia kumekuwa kuna sambaa story kwamba huyu mwamba aachiwe huru, na huyu mwamba ndiye ambaye aliiponza Manchester City baada ya kusambaza nyaraka zinazoonyesha matumizi mabaya ya pesa na kuvunja sheria ya Financial Fair Play, sheria hii ya kutumia pesa nyingi kuliko mapato ya timu ambayo yamepatikana kwa kipindi fulani. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Subscribe YouTube channel yetu. Asante sana kwa DSTV. We out yo.